Unajua, moja ya vitu ambavyo vinasumbua watu au vinachanganya watu ni kuelewa kanuni tu kwenye hili swala la Simba na Yanga, kwamba na bodi ya ligi wote watatu, kwamba ni nani ambaye kafanya kosa, Simba, Yanga au bodi ya ligi, nani amefanya kosa? Ukweli ni kwamba Simba ndo aligomea mchezo, Simba ndo alikuwa wa kwanza kusababisha dabi isichezwe. Kama Simba angefuata kanuni zinavyoelekeza, wala ugomvi usingetokea. Unajua, sababu ambayo Simba wameitoa kuahirisha mchezo sio sababu ya msingi. Lakini pia kitu ambacho kimesababisha wakashindwa wakagomea mchezo ni kuzuiwa kufanya maandalizi ya mwisho ya mchezo. Na kuzuiwa kufanya maandalizi ya mwisho wa mchezo kikanuni imewekwa wazi kwamba timu ambayo itamzuia mwenzie, timu mwenyeji au mtu yoyote akimzuia timu ngeni kuja kufanya maandalizi ya mwisho kwenye mchezo kwenye uwanja wa ambao utatumika kwenye mchezo husika, atatozwa faini kuanzia milioni 1 mpaka milioni 2. Kanuni iko wazi, maanake Simba wao walipaswa kuondoka pale uwanjani baada ya kuzuiliwa kucheza mechi, wakaendelea kufanya maandalizi mengine, wakacheza mechi, na wale wazuia kufungia kufanya maandalizi ya mwisho wangefungiwa, lakini wangepigwa faini, sio kufungiwa, kumradhi, wangepigwa faini. Lakini kitendo cha Simba kuondoka ni ishara kwamba wao ndo wakugoma na kusema kwamba hawatapeleka timu uwanjani, manake wao ndo wameanza kuharibu mchezo wa dabi, wao ndo wameanza kusababisha mechi isichezwe. Hicho ni kitu ambacho watu hawakizungumzi sana, lakini ukweli ni kwamba Simba ndo wamechangia kusababisha mechi ya dabi isichezwe. Kama Simba wangekubali kupeleka timu uwanjani na mechi ingechezwa kama kawaida na kila kitu kienda vizuri, ila waliohusika kuwazuia kucheza kufanya maandalizi ya mwisho wangepigwa faini na maisha mengine yangeendelea. Kwa hiyo wala hata watu wasimumunye maneno, Simba ndo chanzo cha dabi kuto kuchezwa. Sasa nashangaa watu wanakuwa na mjadala mingi, sijui bodi ya ligi, sijui Yanga, sijui Simba, sijui nani. Kila mtu anazungumza kile ambacho anaona kwake ni sawa, lakini ukweli ni kwamba Simba ndiyo chanzo cha dabi kuto kuchezwa, na hii tuizungumze kabisa kwa herufi kubwa ili watu waelewe. Tusianze kupepesa pepesa macho. Young Africans walichokikosea wao ni kwenda uwanjani ikiwa tayari mchezo umeshaahirishwa. Hilo ndo kosa la Yanga. Kama wangetii mamlaka baada ya mchezo kuahirishwa, wangeendelea kubaki nyumbani wakasubiri tarehe mpya ipangwe, hakuna mtu ambaye angewalalamikia Yanga. Lakini kitendo cha wao kutoka na kwenda uwanjani ikiwa mechi imetangaza kuahirishwa, hiyo pia ni dharau, maanake wao pia wameidharau bodi ya ligi. Mimi moja ya vitu ambavyo natamani kuwashauri bodi ya ligi pia ni pamoja na kusimamia kanuni. Yaani ikitokea mtu amevunja kanuni, aadhibiwe kama ambavyo kanuni zinataka. Simba alifanya makosa. Baada ya Simba kufanya makosa ya kosa, bodi ya ligi haikupaswa kuahirisha mchezo. Ilipaswa kuacha mchezo uchezwe kama kawaida, halafu anayepewa Simba akutane na adhabu kama kawaida. Lakini kwa nini wamekimbilia kuahirisha mchezo wakati Simba yeye amevunja kanuni? Ni vitu ambavyo vinasumbua watu kichwa, na hapo ndipo ambapo watu wanajiuliza kwamba huenda pengine kuna watu wapo pale bodi ya ligi na wapo kwenye shirikisho, pengine ni mashabiki wa Simba. Wallace Karia mara nyingi anatajwa kama ni miongoni mwa watu ambao ni washabiki wa Simba. Inasemekana hivyo, inawezekana kweli. Lakini pia Steven Mguto ambaye alikuwa mwenyekiti wa Coastal Union, inasadikika tangu zamani ni shabiki wa Simba. Inawezekana ndio maana hiyo mechi ikaahirishwa bila sababu za msingi, wakati sio sababu ambazo wametoa Simba, sio sababu za kufanya mechi iahirishwe. Lakini pia yupo katibu wa bodi ya ligi kwa maana ya Almas Kasongo. Huyu ni mtu pia ambaye mara kadhaa amekuwa akitajwa kwamba inasemekana ni shabiki wa Simba, inasemekana, sio official, inasemekana hivyo. Kwa hiyo inawezekana watu kusemekana kwamba ni viongozi wa Simba, ni mashabiki wa Simba, ndio kimepelekea mechi kuja kuahirishwa kirahisi bila kufuata taratibu wao za kikanuni ambazo zimewekwa. Kwa hiyo kwenye hili swala, pamoja na kwamba watu watazungumza mambo mengi, kila mtu atazungumza kile ambacho yeye anakiona, lakini ukweli ni kwamba Simba ndio chanzo cha dabi kuharibika na ibaki hivyo. Hizi stories zingine tuachane nazo tu. Young Africans wao kosa lao ni kutokutii mamlaka, kwa maana baada ya mechi ya kuahirishwa hawakupaswa kwenda uwanjani. Lakini ukweli ni kwamba ligi za wenzetu sisi zinakuwa kubwa kwa sababu mashirikisho yao yanafuata taratibu ambazo zimewekwa, ya mashirikisho yao yanafuata kanuni, lakini pia vilabu vyao pia vinafuata kanuni. Sisi kwetu kidogo imekuwa ngumu, yani Simba na Yanga zimeshikilia bodi ya ligi na TFF, ndizo ambazo zinaiendesha bodi ya ligi na TFF, na ndio maana mmoja akigoma tu kidogo unasikia mechi imeahirishwa, mmoja akijileta akisema tu sijui ni nini, inatokea mabadiliko yanafanyika mabadiliko ambayo yeye analalamikia. Kwa hiyo wakati mwingine tunapaswa pia kuwa na uongozi mzuri wa pale bodi ya ligi, kuwa na uongozi mzuri pia pale TFF. Yaani mimi kidogo ninaamini kwamba Bado tuna changamoto kwa viongozi wa TFF na bodi ya ligi. Yaani sio watu ambao wana uweledi kwenye kusimamia kanuni. Yaani wangekuwa ni wazuri kwenye kusimamia kanuni, haya matatizo yote ambayo yanaonekana sasa hivi kwenye mpira wetu yasingeonekana. Lakini matatizo sasa hivi yanaonekana kwa sababu tuna changamoto ya uongozi pale bodi ya ligi, tuna changamoto ya uongozi pale TFF, na huo ndio ukweli. Wallace Karia na wenzie wanapaswa kujitafakari na kujiuliza namna gani ambavyo wanaweza kuboresha kanuni na kuzisimamia pia vile vile, kwa sababu ukitengeneza kanuni na huwezi kuzisimamia ni sawa na bure. Lakini kama umetengeneza kanuni na ukazisimamia vizuri, maanake utakuwa umeujenga mpira. Sasa TFF na bodi ya ligi wametengeneza kanuni kwa kushirikiana na vilabu na wadau mbalimbali, lakini kusimamia hizo kanuni pia ni changamoto. Sasa kama ni changamoto, tutafanyaje? Cha msingi ni kuwatoa viongozi walioko madarakani ambao wameshindwa kusimamia kanuni, waondoke. Wakiondoka watakuja wengine ambao wanaweza kusimamia kanuni. Wakija ambao wanaweza kusimamia kanuni, Simba na Yanga zitaadhibiwa kwa kanuni, na haya masuala ya kugomea mchezo yatakoma, hayataweza kujirudia. Angalia wenzetu pale Misri, Al Ahly kagomea mechi, Zamalek kaenda uwanjani, waamuzi wamefika, mechi haijaahirishwa, mechi waamuzi wamemaliza mchezo, Zamalek kapata zake alama 3, Al Ahly kanyimwa alama 3. Vizuri kabisa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wanafuata kanuni zinavyoeleza. Sasa sisi huku kwetu watu wanabembelezana. Sasa kubembelezana bembelezana ndio kujazana ujinga. Simba na Yanga ni timu za ambazo zinadeka sana, zisisikilizwe sana, zikisikilizwa sana zitaleta matatizo, na ndio kitu ambacho kipo sasa hivi. Mechi imeahirishwa bila sababu za msingi, ukiuliza ni kwa sababu viongozi wa bodi ya ligi na TFF wanaziogopa Simba na Yanga. Sasa haya mambo ya kwanza kuogopana ogopana haya hayana afya kwenye mpira wetu. Anayefanya kosa adhibiwe, kama ambavyo kanuni zinaeleza. Tuache kubembelezana bembelezana, tunataka mpira wetu ukue. Sasa hauwezi kuwa kama ambavyo tunauendesha. Tunapaswa kukomaa kwa kusimamia kanuni zetu. Hapo ndipo ambapo tutatengeneza ligi bora, tutatengeneza pia vilabu vyetu vitakuwa imara na mpira wetu utapiga hatua tofauti na hivi sasa tunaanza kubembelezana bembelezana bila sababu za msingi.